Leo ni tarehe 10 mwezi wa 3 na of course ni siku ambayo Diamond Platnumz aliahidi kwamba anaachia EP yake, na leo ni siku ambayo itafanyika listening party, na of course baada ya listening party pia itafanyiwa launch party, baada ya hapo itafanyika yacht party. Siku tatu kwa ajili ya EP ya kwanza ya msanii Diamond Platnumz. Na ukijaribu kuangalia pia promotion ambayo imefanyika kuelekea uzinduzi wa FOAtheEP ni mkubwa sana. Mwanzoni ilianza 4, watu wakaja wanatafuta long form ni nini, ikajulikana ni First of All, baadaye ikatoka, na sasa hivi kuna watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz yeye atakuja na ngoma ngapi kwenye ile EP yake, na majibu bado hayajapatikana mpaka sasa hivi. Na ikiwa ni siku maalum kabisa leo, naona watu wengi sana wameamka na t-shirt za 4, na of course timu nzima ya Wasafi kuanzia kwenye radio, kwenye TV pia wote wamevalia t-shirt za 4, kila mmoja anajaribu ku bless up siku kwa style yake. Kwa official Zuchu ambaye back in days anasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, and of course naye yeye leo ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na uelekeo huu wa uzinduzi wa FOAtheEP. Na Zuchu yeye alichokisema ni kwamba yeye amesema first of all, ameposti picha akiwa amevalia t-shirt za 4, ameandika first of all I want to wish you all a very happy 4 day, akaandika hivyo. Mimi nikasema sawa, na mimi nipite kule kwa Diamond Platnumz pia niweze kuona Diamond yeye pia leo amezungumza nini kuelekea siku yake hii ya uzinduzi wa EP. Of course leo ikiwa inafanyika listening party. Na kwa Diamond yeye ameanza na watu wa Good Morning wakiwa wamevalia t-shirt, na of course yeye ameandika a big for love from the number one morning radio show. Of course akawatagi pale for the EP drops midnight. Nikiangalia pia pale ukijaribu kuangalia comments ni nyingi sana, na kuna mwingine akaandika clip nyingine iliyofuata imeshtua watu wengi sana kwa namna vile ambavyo walikuwa wamevalia, na of course ameonekana Diamond Platnumz. Kuna watu ambao yuko nao kwenye ile video. Sasa Diva the Boss akaja pale aka comment kwamba my boss is on some Zamunda vibes, true a god, no cap no doubt. Mimi nikasema sawa. Sasa kuna mtu akaandika kwamba hey bwana, Diamond is a real mason na ishi kama hizo story ambazo zimeendelea pia kuwa nyingi sana. Mimi naitwa Chance TZ na Mr. OG. Wewe mniambie kwenye comments hapo, nadhani kwamba FOAtheEP itakuwa na nyimbo ngapi? Lakini pia je, FOAtheEP itakuwa na collabo ama itakuwaje? Wewe picha yako mbona iona kupitia EP ya kwanza kwenye maisha ya muziki ya Diamond Platnumz itakuwaje? Lakini pia kwenye kila ambacho kinaendelea kuhusiana na muziki wa Diamond Platnumz itakuwaje? Let's get ready for this, let's get tuned kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya Diamond Platnumz. Lakini pia kama una lolote lile la kuniambia, niandikie kwenye comments bar hapo chini, mimi nitapita nazo, alafu tuendelea kupiga mastori mengi sana. See you next time, bye bye.